Kwa jina naitwa Rugemalira Byabato, ni mkazi wa jiji la Mwanza na ni mshabiki wa Simba. Nataka kusema kwamba tangia nimezaliwa na sasa nilipofika sijawahi kuona Simba bora kama hii.
Amina.
Simba ni klabu yenye rekodi bora ndani ya Afrika Mashariki na Afrika Kusini.
Asante.
Katika Tanzania ndio klabu ya kwanza kuingia nusu fainali klabu bingwa Afrika na ndio bingwa wa kwanza wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo na ndio timu pekee ambayo imeshamfunga Yanga katika mchezo mmoja goli 6.
Asante.
Kwa hiyo hakuna mashaka, na ndio timu pekee ya Tanzania ambayo tayari imeshaikuitoa nchi ya nani Zamalek ya Misri. Kwa hiyo kwa mechi hii ya kesho kutwa nina imani, sio na imani, ninajua Simba atashinda na atapita. Na kwa rekodi hii tunakwenda kuandika, kwa sababu tunakwenda kushuhudiwa na viongozi wote karibu wa FIFA nzima na CAF nzima na Watanzania wote, hata wapagani wa Yanga wataiangalia hiyo mechi, sababu Yanga ni wapagani wa kisoka, sababu hawajui lolote na hawaamini lolote, na kwa sababu wanacheza mpira wa ushabiki wa mdomoni. Simba ni timu inayokwenda na matokeo. Unataka draw itatoa draw, unataka kushinda inashinda. Ijumaa tunashinda.
Asante.
Simba tumeshacheza na mabingwa wengi, tumeshacheza na Zamalek akachukua Zambavu, hawa hawa tunaocheza nao kesho kutwa wameshachukua, wameshakuja mabingwa wamechukua Zambavu. Tuna wasiwasi gani? Yanga nani Zanzibar ikachukua Zambavu na ni bingwa vile vile, na tarehe 5 atachukua Zambavu.
Asante.
Yoyote atakayekuja kipindi hiki, Simba ni matokeo. Bado nasema tena, Simba inategemea mchezo ule ukoje. Tumekutana kwenye hali makundi, tumecheza kimakundi. Tunakwenda kwenye mtoano, tutacheza katika hali ya mtoano. Kama tulimpiga kwenye makundi, nia yetu ilikuwa ni kufuzu kwenye makundi. Sasa nia yetu ni kufuzu katika mechi mbili. Tutampiga hapa na tutampiga kwake, sababu Simba ni timu yenye target ya matokeo.
Asante.
Hatuendi kwenye ushabiki.
Maneno mazuri kwa mashabiki wa Simba wa Mwanza pamoja na Tanzania kwa ujumla ni yapi?
Kesho kuanzia saa 5 wakae kwenye TV. Waangalie Simba inavyoandaa mashindano, Simba ilivyo bora katika maandalizi ya kila kitu katika ulimwengu wa soka. Wenzetu wamecheza na wakimbizi, hawajacheza na timu hata moja. Wamecheza na wale Djibouti, Djibouti wamekuja Dar es Salaam mpaka sasa hivi hawajatoka Magomeni. Wakaenda wakacheza na Wasudani, Wasudani hawajachezea Sudani, wamechezea sijui Burundi, Rwanda huko wanajua wao. Haijacheza na timu yoyote ambayo nani, haijacheza na bingwa yoyote wa nchi yenye ligi. Sudani hawana ligi, Djibouti ligi yao ina timu 3. Sasa hiyo utasema hiyo timu bora. Hapa Simba ndio inacheza mpira. Mimi nasema kwa maandalizi haya ambayo kwa ujumla viongozi wa FIFA watakuwepo, wa CAF watakuwepo, na Watanzania watakuwepo, wasanii wengi watakuwepo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba wamejiandaa vizuri. Na kama ulivyosikia juzi waziri amesema na wao wamechangia katika ule uwanja kwa kuweka TV. Wameweka TV kubwa sana ambao sio mimi, huyo ni waziri. Kwa hiyo kuna mchango wetu pale wa Simba. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Simba ni kiasi gani imeweka TV kubwa ambayo watu watakuwa wanaangalia karibu milioni 1 nzima watakuwa wanaangalia kwenye hiyo TV. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba wamejiandaa na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushangilia, sio kwa ajili ya kuhuzunika.
Neno lako kwa viongozi, mashabiki pamoja na wanamichezo wa Tanzania.
Hakuna haja ya maombi kwa sababu kitu kama unakijua wewe una shilingi 1000 unaenda kuomba uziwe nyama robo kilo. Haiwezekani. Una 10,000. Una 10,000 uende dukani ukaombe, naomba mniuzie nyama nani robo kilo, una 10,000. Simba haihitaji maombi, Simba itashinda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.